Gani? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News leo, ikiwa ni siku ambayo ulimwengu unasherehekea mahaba. Natumai kwamba umepata basi chochote kile ambacho kinaonyesha kwamba kuna mmoja ama wawili wanaokuthamini na kukupenda duniani. Nimekuwa nikisubiria sana kuwa na mazungumzo haya hapa studio ya Mwasiwa, na kusihi usalie nami kuanzia mwanzoni mwa kipindi sasa hivi hadi tamati mwa kipindi chenyewe. Na kwenye jukwaa hii leo nitakuwa naangalia tu kama nilivyotaja ulimwengu wa mahaba. Ni yapi ambayo yanazunguka mahaba leo tukiwa tunaisherehekea siku yenyewe. Je, watu wanafahamu umuhimu wa upendo na pia vile vile mambo ambayo yanafanywa katika kuonyesha upendo basi yanasihi ama ni mambo ambayo yapo nje ya muktadha wenyewe? Nipo naye studioni Dan Mugera ambaye ni miongoni mwa wataalam wa masuala ya kisaikolojia na hususan masuala ya mahusiano. Asante sana na karibu kwa kuja.
Asante sana Hadia kwa fursa.
Naam. Na vile vile tutakuwa pia naungana naye Daktari Hamida Ahmed ndani ya muda usiokuwa mrefu katika mjadala huu. Naam, Dan, naona leo hujavalia rangi nyekundu. Nafikiri watu wengi leo wanavalia rangi nyekundu kuonyesha ni siku ya kuonyeshana upendo na masuala kama haya.
Nafikiri ukifuatilia tamaduni za sherehe hii ama siku hii ya leo, wanawake haswa ndio wanaovalia rangi nyekundu, ila wanaume wanaweza vaa nyeupe na nyeusi, lakini mimi Mwafrika bwana, sasa nimeamua nivae nyeusi tu.
Upo ndani ya muktadha bado lakini. Naam, tukiangalia swala lenyewe leo ni siku ambayo wengi wanaitambua kama siku ya kuonyeshana upendo, siku ya mapenzi, yale mawaridi mekundu nafikiri yameanikiza kwenye sehemu nyingi tu, watu wanazawadiana mawaridi yenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijui kama umepata waridi, umezawadi mtu mawaridi leo ama bado wewe umesema ni Mwafrika sana masuala hayo.
Nilimzawadi hapana, saa zingine kidogo unajishebedua na kuingia katika muktadha wa maswala kama haya yanapoendelea ulimwenguni, ila kwa kiasi. Nimemshabikia na kumweza kumpa waridi mke wangu asubuhi ya leo, kama kuhakikisha kwamba sherehe hii tumeiweka kifuani pia.
Na mashallah.
Aha.
Naam. Na tukiangalia jamii yenyewe bado inaelewa masuala ya mapenzi kama inavyostahili ama watu wapo wapo tu?
Mhm. Mhm. Nafikiri ni vizuri ikiwa tunaangalia sherehe hii ya leo kujua kwamba sherehe hii ilianza kama takriban miaka 1000 iliyopita, lakini haswa tamaduni hii ya kupeana maua na kadi, maua haya ya waridi na kadi ilianza kama miaka 200 iliyopita. Ni miaka tu 50 iliyopita, ukiangalia historia ndio inaonyesha kwamba watu sasa walianza kupitisha kiasi, kupeana zaidi ya maua na kadi. Ila kama watu wangeshikililia tu ile tamaduni halisia ni kwamba maua na kadi basi watu wanatosheka. Lakini siku ya leo unapata kwamba watu wana matarajio mengi, na haya matarajio mengi ndio yanayoleta shida nyingi katika masuala mazima ya mapenzi, na wengine mpaka kujiingiza katika kuwa na matatizo ya akili na msongo wa mawazo kwa sababu ya kutafuta kimoja ama chengine ambacho hawana, kusudi kumridhisha yule mwingine ambaye pengine ameweka matarajio makuu kwa sababu ya hii siku ya leo, ili aoneshwe mahaba.
Kwa nini watu wanatarajia kuonyeshwa mahaba kwenye siku moja tu ndani ya siku zaidi ya 360?
Nafikiri ni kwa sababu ya mtindo ulimwengu ulioweka. Watu wengi wanaiga, hawana hasilia za desturi zao wenyewe na itikadi zao wenyewe ambazo zinawafanya wao wawe na maono kuhusiana na swala zima la mahaba ama mapenzi. Sasa unapata kwamba msingi wa watu, kwa sababu msingi uko tepe tepe, si msingi halisi ambao umekitwa kwenye mizizi ya kujua maana ya mapenzi na jinsi gani watu wanaweza kuendeleza mapenzi katika njia zinazostahili. Basi unapata kwamba watu wanataka vitu vya kuonekana, na kwa sababu watu wanataka vitu vya kuonekana, mmoja anaweza kumpeleka mwenzake mbio sana kusudi aweze kufanya zaidi ya vile ambavyo yeye hawezi kufanya, kumridhisha yeye. Ama yeye ana tafsiri ya kwamba ukinifanyia hivi na hivi na hivi, basi ndio maana ya kwamba wewe unanipenda.
Unanipenda.
Na kwa sababu hiyo unapata kwamba ndio mtu anaweza kujituma, pengine mtoto wa kiume anaweza akajituma hata kukopa ili aweze kuja kukufurahisha wewe mtoto wa kike. Lakini je, ile inamaanisha kwamba kweli mnajenga msingi halisia, msingi utakao thibiti yale mapenzi yenu kwa muda mrefu, ama tu ni show ya siku ya leo tu peke yake, alafu ukaona kwamba umependwa sana, Lakini mbeleni kuna majanga atakayokuja.
Naam, nafikiri mtazamaji, jambo ambalo wengi wanahitaji kufahamu ni kwamba mapenzi yanafaa kuonyeshwa kila siku na sio siku moja peke yake ndani ya mwaka. Na pia jambo nyingine ambalo tutakuwa tunalizungumzia ni je, kuna umuhimu wa kumuonyesha upendo mtoto mdogo katika siku hii aweze kuitambua akiwa kwenye umri mdogo kisaikolojia, ama hakuna umuhimu? Ukiwa na mtoto mdogo wa kike kwenye siku kama hii, unampa maua kumuonyesha kwamba siku kama hii watu wanafaa kukuonyesha upendo, ama unamwacha tu aweze kukua katika yale masuala ambayo anayaamini kuwa ya upendo na kuacha masuala mengine ya kilimwengu. Pia vile vile mgeni wangu wa pili amewasili studioni, Daktari Hamida Ahmed, takuwa namuhusisha katika mazungumzo haya kutaka kujua tu ni yapi kisaikolojia ambayo yanatimu kuitwa mapenzi, kwa sababu nafikiri mapenzi ni jambo ambalo linatoka kisaikolojia na pia moyoni na kisha vitendo kuweza kuonyesha mawazo na zile fikra za mtu ambazo anaziita ni mapenzi. Dan alikuwa anazungumzia swala ambalo kwa jumla analitaja kwamba zaidi linapeleka mbio baadhi ya jinsia moja katika kuonyesha mapenzi. Sijui kama mtazamaji anakubaliana na hilo na sijui kama daktari atakuwa anakubaliana na hilo. Na daktari, karibu sana kwenye kipindi na asante kwa kufika.
Shukran, nashukuru sana.
Naam, nafikiri tulikuwa tushaanza mazungumzo na Dan tukiangalia siku yenyewe ya leo ni ya kuonyeshana mahaba na upendo. Lakini je, jamii inafahamu haswa hususan mahaba na mapenzi ni nini kwa jumla?
Hilo ni swali tatanishi. Manake kuna wale ambao wanaelewa kweli mahaba, mapenzi ni kitu gani, na kuna wale sana sana wanaangalia vile mambo ya social media inaendelea, wanafikiri kile ambacho wanachoona pale mitandaoni ndicho mahaba. Basi akiona mtu amepigwa picha na mpenzie, wako bichi, wako wapi, ama ameletewa. Kama leo kuna picha zitatesa pale mtandaoni na kuna watu watacheka na kuna wale pia machozi bila shaka watayatoa leo.
Naam, Dan, watu wanauthamini upendo wenyewe kwa sababu mtu anapoweka upendo kuwa ni kupata kitu fulani ama kupewa zawadi fulani ndio kuonyeshwa mapenzi. Watu, jamii inathamini upendo na inajua uhalisia na thamani ya upendo.
Wengi wamepotoka kwa sababu ya dhamira za watu siku hizi haziendeshani na msingi wa swala zima la mapenzi halisi. Sasa unapata kwamba mapenzi tumeegeza sana katika muonekano wa nje, lakini sio katika mtu kukuheshimu na mtu kujukumika. Maana tunaposema juu ya mapenzi, mara nyingi watu wanaangalia juu ya mambo ya nje, watu wanaangalia hisia zao. Nahisi vipi kumuhusu Hadia, nahisi vipi kumuhusu yule mwingine. Walakini watu hawajui ya kwamba zaidi ya hisia, mapenzi ni jukumu. Ikiwa wewe utasema unampenda mtu, hisia saa zingine huja zikapotea ama zikadidimia, walakini kama wewe kweli uliyamaanisha, basi unajukumika. Lakini watu wengi hubaki katika hisia za mapenzi, hawaingii katika jukumu la mapenzi.
La mapenzi. Nafikiri Dana amelizungumzia vizuri, sijui kama kuna maneno tungetumia zaidi ya hayo. Watu wanaangalia hisia za mapenzi, sio jukumu la mapenzi. Daktari, unakubaliana na hili?
Nakubaliana naye kabisa, manake mapenzi pale mwanzo yanakuwa moto moto, lakini yakija ile ule ukali wake ukipungua, haimaanishi kuwa mapenzi hayapo tena, yamebadilika. Na sasa inafaa tufanye nini katika, manake kila mapenzi yana seasons na yana stages tofauti. Pale mwanzo katika tunaita honeymoon stage, unakuta watu hawaoni, hawasikii
Ndio yametaradadi.
kabisa, lakini haitakuwa hivyo milele, itaenda ibadilike. Ikibadilika, mnafaa pia mnabadilika na vile hisia zinaenda. Pale mwanzo katika hiyo honeymoon stage mapenzi yanakuwa rahisi sana, lakini tunavyoendelea na ile safari ya mapenzi tunapatana na changamoto za maisha, reality inakuwa ina kick in. So tutaendelea kupendana ama tutakuwa tunakimbiza lile joto la pale mwanzo. Ukiwa unakimbiza lile joto la pale mwanzo, hautawahi kutulia katika mapenzi. Manake mapenzi ni kupanda na kushuka, kupitia mitihani pamoja, kuvumiliana. Manake leo utaolewa na mtu ana kazi nzuri, ana pesa zake, kesho bahati mbaya poteza ile kazi. Kama mapenzi ilikuwa mambo ya pesa, mambo ya mambo mengine, hapo unaona matatizo yataingia kweli. Kwa hivyo lazima tujue mapenzi sio kitu kidogo. Mapenzi ni safari.
Na nafikiri kama alivyotaja Dan, mapenzi hususan ni jukumu. Mtu anapopenda kitu kwa sababu kipo namna fulani, ama mtu kwa sababu yupo namna fulani, alafu kisha kibadilike. Hizi ama haya mawimbi ya mabadiliko ya mapenzi, Dan, tumejitayarisha nayo kama kizazi kipya. Tofauti ya mapenzi ya kizazi kipya na cha zamani ni yapi?
Tofauti ipo kwamba zamani watu waliweza kutayarishwa. Watu walijua ndoa si kitu cha mchezo, na kwa hivyo jamii ilichukua jukumu la kutayarisha wale watu wanaotaka kuingia katika mapenzi na haswa hususan swala zima la ndoa. Hivi leo unapata ya kwamba watu wanakutana, hawahusishi hata wazazi, hawahusishi watu wa jamii yao. Nyinyi mmekutana tu hapa Nairobi, mtu amekwambia sijui I love you, alafu wewe unaingia katika hisia, unasahau ya kwamba hukujileta ulimwenguni mwenyewe, uko na jamii yako. Alafu yule mtu kwa njia moja ama nyingine anakukata kabisa na jamii yako, mnaingia katika yale mapenzi, alafu mashaka yanapoanza kuja ndio sasa unakumbuka una kwenu. Sasa hiyo ndio shida ya kizazi hichi, nakiita kizazi cha mishemishe. Yaani kinajifanya kinaelewa mapenzi sana, lakini akishabiki msingi imara wa mapenzi. Maana nyumba kama itakwenda juu sana, lazima msingi uende chini sana. Sasa watu washabiki masuala imara ambayo yanaweza kusababisha ndoa ama uhusiano wao hudumu katika njia inayostahili. Unapata kwamba hawashabiki kutayarishwa. Ndio zamani watu walikuwa wanaenda kule kwa shangazi, pengine kama ni msichana, vijana wanakwenda kwa mjomba, wanakwenda wanatayarishwa, wanaelezewa majukumu ya swala zima la mapenzi na swala zima la ndoa, ili waelewe si hisia tu peke yake, lakini kuna majukumu.
Kwa makungwi.
Mwanamume anastahili kujibeba vipi na anastahili kulinda jamii yake vipi, na mwanamke naye anastahili kujibeba vipi. Lakini leo unapata kwamba hata pia kushabikia swala zima la kutafuta washauri na saa ili muweze kutayarishwa kwa ajili ya ndoa, watu wanaona wanajua sana. Lakini mimi ninachosema ni kwamba kuna vitu vingi vinaweza badilika, kuna vingine havibadiliki. Ndoa itakuwa tu ile ile, mkipitia mtakuwa kama vile daktari alivyosema, panda shuka. Haijabadilika hiyo toka Adamu na Hawa mpaka leo na mpaka kesho itakuwa na panda shuka. Sasa wewe ukiona kwamba ati leo digital, kumekuwa digital, teknolojia imebadilika, basi pia ndoa itabadilika tu, tuweze ifanya hivi, haiwezekani. Bado watu wawili wakikutana kutakuwa na mikwaruzano, na watu lazima wajue jinsi gani ya kudeal na ile mikwaruzano kusudi wadumishe ndoa yao na familia kwa jumla. Manake wazazi wanakuwa kioo sasa kwa watoto kuweza kuwatazama, ndio kesho na wao wakiingia katika ndoa wanajua vile walivyoona kwa wazazi ndio wafanya. Kwa nini kuna mtafaruku leo siku hizi katika ndoa nyingi? Ni kwa sababu kioo kile kilichotakana kuwekwa hakiko tena.
Hakipo. Naam, vikombe viwili vikiwa mahali havikosi kugongana. Nafikiri wengi hawafahamu hilo, labda wanapoingia kwenye mapenzi wanatarajia itakuwa ni vile vile mpaka mwisho. Kizazi cha sasa na cha zamani kina mtazamo wa mapenzi kwa utofauti wa kiasi gani?
Nafikiri kuna utofauti mkubwa sana. Ndio ukakuta hata zile statistics za talaka zimeenda juu kweli. Maanake hakuna kuvumilia. Mtu anaingia pale akipata shida kidogo, kukwaruzana kidogo kwa vikombe, na vikombe ni lazima vigongane. Hata wewe na mamako mzazi mtakosana, wewe na mtoto wake mwako uliomzaa unampenda, lakini mtakwaruzana. Lakini unakuta uvumilivu ni kitu ambacho kimekuwa nadra sana katika mahusiano ya siku hizi. Mtu anaingiza mguu moja, mguu mwingine uko nje, maanake anajua kitu kidogo tu, mimi nitaenda na hela zangu, na mambo yangu na maisha yangu, nitapata mambo mengine. Manake pia ile foundation ya mapenzi pia imebadilika. Watu wanaingia, mtu anaingia kwenye mapenzi lakini ana mapenzi mengine nje. Mtu anaingia kwa mapenzi, unakuta watu wa jinsia moja, unakuta watu siku hizi mtu anaingia kwa mapenzi just for one night na ako sawa. Yani mambo yamebadilika. Pale katika ofisi yangu yale mambo najisikizia ni mengi sana. Mambo ya mapenzi yamebadilika sana, jinsi watu wanachukulia mapenzi. Ndio unakuta sasa ile kuvumiliana inakuwa pia changamoto pale kwenye mahusiano, kwenye ndoa.
Dan na daktari, nyote mmezungumzia sana mapenzi, ndoa. Labda wanaotazama wanajiuliza, kwani mapenzi ni ndoa? Nikipenda mtu lazima niwe nimeingia kwenye kiapo cha milele na yeye, ama mapenzi yanaweza kufafanuliwa tofauti na uunganisho wa ndoa?
Kuna tofauti. Unaweza kuwa mko katika uhusiano wa kimapenzi na pia mkafika mahali mkaamua muwe mke na mume, ndio sasa tunaiita ndoa.
Mhm. Mm.
Maana katika desturi kama vile tulivyosema zamani, ilikuwa mwanamke na mwanamume wakiingia katika hali ya kuhusiana, watu wa jinsia tofauti wakiingia katika hali ya kuhusiana kimapenzi, watu wazima, basi unapata kwamba wanaanza kuangalia kama wako wanakubaliana katika mambo fulani fulani, na wanaona pengine wanaweza kuishi pamoja kama mke na mume.
Mhm.
Najua siku hizi sivyo hivyo ya kwamba, na ndio hii inayoleta shida kubwa katika hii hali yote ya mapenzi na mahusiano, kwa sababu watu wanaingia katika mahusiano wakiwa na mtazamo tofauti, wanaingia katika mahusiano wakiwa pia na uchoyo fulani, wanataka tu kitu fulani katika ule uhusiano, wakishakipata basi hawataki mambo mengine.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Na usimsumbue wewe na mambo mengine bwana, sisi tulikuja pamoja kwa sababu ya kuhusiana. Ukiwa una tamaa ya ngono, basi tulale pamoja, basi kila mtu ashike shughuli zake.
Mhm.
Mimi sijakwambia kwamba nataka kuendelea na wewe ama nije nipate mtoto na wewe ama tuweze kuwa kama mume na mke.
Mhm.
Sasa watu wanaingia katika mzaa wa mapenzi na mzaa wa mahusiano, na ni kwa sababu ni desturi ya kidijitali hii sasa tumeweka ulimwenguni ya kwamba unaweza kama vile daktari alivyosema kulala na mtu tu siku moja, one night stand na imeisha.
Mhm. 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 Mhm.
Hizi zote zinazorotesha umuhimu wa mahusiano na msingi wa swala zima la ndoa, na ndio maana utapata kwamba watu leo wanalia sana ya kwamba leo kama vile kuna watu ambao watalia ya kwamba yule ambaye alisema atampenda leo si mwashiki, na leo ndio siku yake alikuwa ataka aoneshwe.
Mhm. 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 Kupoa mawaridi.
Yeye yangoja ua, wenzake washaletewa bouquet ile ya ua la waridi, yeye hajaletewa hata ua moja.
Mhm.
Sasa yuashindwa huyu yuko wapi?
Mhm.
Kwa sababu gani? Matarajio na misingi iliyowekwa si misingi ya kudumu, si misingi ya kuwa na nidhamu katika lile swala zima la mapenzi.
Mhm.
Na ndio maana unapata watu wana shida kubwa leo.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Hawajaanza kuweka misingi thabiti ya swala zima.
Mhm.
Tunachukulia swala la mzaa mzaa, kwa hivyo tunapata mizaa mingi tu katika ile swala zima, na sio swala la mzaa.
Mhm. Mhm. Daktari, nafikiri kama alivyotaja Dan, kuna watu leo watalia.
Yeah.
Mahusiano mengi nafikiri huvunjika siku kama hii ambapo mtu anajua kumbe nilikuwa nafaa ninunue mawaridi, mimi sikuwa tayari na haya yangu yalikuwa ni labda kuwa na uhusiano wa kimapenzi ya kingono kwa siku moja na nimalizane na hayo.
Kabisa.
Lakini je, ametaja masuala ya nidhamu. Mapenzi yanaweza kuwepo bila maadili?
Hayawezi simama.
Mm.
Hayawezi simama kabisa.
Mm.
Manake kuna kile ambacho mimi natarajia kutoka kwako na kuna kile wewe unatarajia kutoka kwangu. Pale tuanze kuulizana pale mwanzo, maadili yetu kwanza yanaendana ama yanagongana sana?
Mm.
Ikiwa yanagongana sana, pengine inamaanisha hatufai hata kuwa pamoja. Lakini tukilazimisha pale mbele, safari itakuwa ngumu sana.
Mm.
Manake maadili ni lazima. Lazima tuelewane kitu gani cha muhimu kwako na cha muhimu kwangu.
Mm.
Manake maadili ni kitu tofauti kwa watu tofauti. Ndio nasema pale mwanzo lazima watu wazungumze.
Mm.
Ndio unakuta lile jambo la premarital counseling ni jambo la maana sana. Manake ukija pale tufanye hizo sessions, ndio unajua kumbe hivi ndivyo unavyofikiria mambo ya in-laws au mambo ya pesa ama mambo ya mapenzi.
Mm. Mhm. Mhm.
Kumbe matarajio yako na matarajio yangu ni tofauti kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo maadili, hakuna kitu ambacho kinaweza simama bila maadili.
Mhm. Dan, umezungumzia swala la kioo kutokuwepo, ambapo nafikiri ulikuwa unaashiria wazazi. Sijui kama wazazi wa kizazi kipya ni wangu ama ni mimi mwenyewe, kwa sababu mimi pia ni mzazi. Sijui tumeanzia wapi tukichora ule mstari, lakini ni lipi ambalo labda limetudondoka kama jamii kufikia tulipofikia sasa hivi?
Haswa nidhamu ya kujua kwamba kulikuwa na sababu ndoa kuwepo na kwamba kuwe na mke na mume waishi kama bibi na bwana, na pale pale wapate watoto, na wale watoto wanatarajiwa waendeleze jamii. Manake kila mzazi anatarajia kwamba mtoto wake wa kisichana, mtoto wake kijana, siku moja atafika mahali atakapokomaa, ataolewa, ataoa.
Mm.
Sasa wale watoto wanakuja kuangalia wazazi jinsi wanavyoona ile ndoa inavyokwenda, ndivyo vile vile watakavyoiga.
Mm.
Ona, conscious or unconsciously wanakuwa affected wale watoto na jinsi nyinyi mnavyoendeleza ile ndoa yenu.
Mhm. Mhm.
Kama ndoa ina mafarakano mengi, wewe kama mume kila siku unamtukana mkeo, unampiga mkeo, yule kijana wa kiume atainukia akijua ya kwamba kupiga mke ndio sawa.
Mm.
Unaona, kwa sababu aliona baba yake akifanya nini? Akipiga.
Mm.
Wewe kama mke nawe ukiwa unamdharau yule mwanaume, alafu unaketi chini na mtoto wako wa kisichana munamsengenya baba yake, basi yule mtoto wa kisichana atainukia kujua ya kwamba ndoa ndivyo hivi inavyokwenda, na yeye atakapoolewa utapata kwamba anafuata maadili yale yale aliyoyaona, maadili potofu aliyoyaona pale nyumbani.
Mm.
Na ndio maana unapata kwamba sasa hii inaendelea, wale nao watapata watoto wao, wataona kile kile.
Mhm.
Sasa unapata baada ya karne na karne, unapata vizazi na vizazi vimesonga mbali sana na nidhamu na msingi wa mahusiano bora.
Mhm. Mm. Daktari, swala la kuwepo kwa mifano mizuri, nafikiri unapokea vijana wengi ambao wanakuja kwako kwa ushauri wa mahusiano hususan ya kudumu yale ya ndoa. Ni yapi ambao unaona yakizungumzia masuala ya mifano? Wazazi waliotulea haswa sisi kizazi cha sasa labda na kinachofuata wameweka msingi kama anavyotaja Dan wa kutoa mifano mizuri katika masuala ya kimapenzi na mahusiano.
Nafikiri kuna wale wamejaribu na kuna wale wamekuwa sio mifano mizuri kabisa.
Mm. Mm.
Unakuta pale pengine baba ni mlevi, haheshimu mama yake, haheshimu mke wake, anamzungumzia vile anavyotaka pale nyumbani akija, ama mama pia ana mambo yake mengine mengi ambayo hata hafichi watoto wake.
Mm.
So unakuta mtoto pale, watoto mara nyingi utasema utamwambia vile ambavyo anafaa kuishi sawa, lakini matendo yako ndio yana nguvu zaidi ya kumuinfluence ule mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Yeah? Vitendo vyako vile unavyoishi ndivyo mtoto wako anaangalia, anaiga. Kwa hivyo wazazi ndio, kuna wale wamejaribu, lakini kuna wale wamekuwa chanzo cha kuwapatia watoto information ambayo sio sahihi kuhusiana na mahusiano. Na unakuta mtoto anasema mimi sitowahi kuolewa wala sitowahi oa, kama hii ndio ndoa sitaki kabisa.
Mm. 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 Naam.
Yeah.
Vijana wengi wanaonekana kuparamia mahusiano na mapenzi. Nafikiri pia ukiangalia kisheria imebadilika, ukiwa unaishi na mtu kwa miezi 6 nafikiri na kwenda juu inaitwa ni kama ni mahusiano ambayo yapo ya ndoa. Sisi kama jamii kisheria, kimtazamo, tumeendelea kufafanua neno mahaba na penzi na upendo kwenye njia mwafaka ambayo inaendeleza mtazamo huo huo katika vizazi vinavyokuja, ama kuna upande mwingine ambapo tumefeli na ni wapi?
Haswa haya maneno tunavyoyatumia, twayatumia tu, lakini hatujui umuhimu wake.
Mm.
Hivi leo ukimwambia mtu nakupenda, ambalo neno rahisi sana watu kulisema mara nyingi, mara nyingi watu hawajamaanisha.
Mm. Mm. Mm.
Mtu anapokuambia anakupenda ni kwa sababu amekuona hadi ya vile ulivyo, pengine umrembo, na anakutamani kwa ngono, kulala na wewe.
Muonekano. Mm. Mm.
Si kwamba ati yuko na respect na wewe, unaona, anakuheshimu na anaona mtazamo wako na tabia zako, na anaona kwamba huyu mtu naona ni mtu ambaye tunaweza kuendeleza maisha pamoja, ama tukawa marafiki kwanza, tujuane kabla hatujaendelea mbele.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa twatumia maneno kiholela holela na inatisha, kwa sababu sasa neno kupenda ni neno asilia ambalo unaweza kulitumia kwa mtu wa jinsia nyingine ama pia mtu wa jinsia yako, lakini ni hatari siku hizi.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Mimi siwezi kumwambia mwanamume mwenzangu nampenda, maana yake sasa nitadhaniwa kwamba labda nina mambo yangu mengine.
Mm.
Wewe huwezi kumwambia daktari hapo kwamba wampenda, unaona, ili hali yatakana haya maneno tujue kwamba kuna upendo tofauti tofauti na maneno haya tunaweza kuyatumia jinsi yanavyostahili.
Mm. Mm-hmm. Mm. Stahiki.
Sasa tunapotumia tumaanishi, na ukitaka Tumia kumaanisha pia una hofu jinsi watu
Mm. Mm-hmm. Watakavyokuangalia. Na daktari, maoni yako ni yapi? Utumizi na ufafanuzi wa neno penzi na kupenda, maneno kama haya yanavyotaja Dan, kuna uoga wa kuyatumia kwa sababu ya watu wanavyokutazama, kwa sababu ya ulimwengu wa sasa, na pia tunapoyatumia kuna mzaha mwingi hatumaanishi.
Maoni Kabisa kabisa, ni kweli kabisa, maanake neno mapenzi ama nakupenda limebadilika sana. Maanake zamani ilikuwa inaonekana, unajua, unampenda mamako, unampenda ndugu yako, unampenda rafiki yako. Sana sana wanawake huwa tunasema "I love you, I love you", rahisi sana kwetu, lakini ukikuta mwanaume anamwambia jibaba mwenzake anampenda, basi unaanza kujiuliza maswali mengi sana. Lakini tusisahau kuwa dunia imebadilika. Huu ni wakati wa dijitali na watoto wetu hawasomi tu kutoka kwetu, wanasoma kutoka ulimwengu mzima. Ile exposure watoto wetu wako nayo sio ile tulikuwa nayo wakati wetu. Maanake wana walimu wengi sana, wana wenzao au pia pressure, lakini pia teknolojia imewapeleka, unakuta mtoto hata wa miaka midogo kabisa anajua mambo mengi mengi zaidi. Maanake hata mtoto wa miaka 5, miaka 6 anaweza enda pale kwenye simu na access pornography na maybe anaona hiyo ndio mapenzi, hiyo ndio inaonekana kama mapenzi. Kwa hivyo kuna hatari kubwa sana. Inafaa sisi wazazi tukae na watoto wetu tuwasaidie, na pia wazazi pia wamekuwa wako mbioni, wanakimbiza hela. Unakuta wazazi wengi sana hawana muda na watoto wao. Unakuta basi ile simu ama ile TV ama mfanyikazi ama pia peers wao ndio wanawafunza mambo ya kidunia, mambo ya mapenzi na mambo kama hayo.
Naam, asante daktari. Mtazamaji, tunaingia madukani, nitakuwa narejea kwenye mazungumzo haya na kusihi usalie ulipo ili tuweze kujua zaidi tunapenda inavyostahili ama tupo mzaha mzaha kama anavyotaja Dan. Usiende mbali.